Ya mtazamaji wa Umoja TV, tuko na Mheshimiwa Diwani wa Kilungule Mkubwa Fella. Nataka tuzungumze naye kidogo tu mambo fulani vya kisiasa, lakini bila kusahau ukubwa wake wa fani kama meneja wa muziki. Mkubwa, heshima yako bwana.
Asante, nashukuru.
Safi. Bana mkubwa, sasa hivi yuko kwenye masuala ya siasa. Nilikuwa natamani kupata mtazamo wako kidogo. Hizi chaguzi za serikali za mitaa, tunaona upinzani wa Chadema umeamua kujitoa na serikali za mitaa ni kama ina indicate utawala wa chama, kwamba mkipata viongozi wengi wa chama chenu katika serikali za mitaa inaonyesha picha nzuri ya kufanikiwa kwa ngazi ya udiwani, ubunge mpaka urais. Wewe kama kiongozi unazungumziaje, una mtazamo gani?
Labda nikwambie mdogo wangu kwamba chama chetu ni chama imara, chama chenye akili, chama kilichoanza muda mwingi, chama kinaongoza nchi tangu nchi ipate uhuru. Kwa hiyo mimi nikizungumza chama changu itabaki na kisifia tu, lakini chama kina wasemaji. Hao unanihoji mie sina uwezo nao hata robo.
Mtazamo tu, yani inaleta picha gani wewe, kama yani wamefeli, wametafuta njia kukwepa aibu au ni nini?
Yaani mimi naweza nikwambia siwezi kutoa mtazamo, siwezi kufanya chama changu kina wasemaji. Kwa hiyo kitaka kunihoji nihoji mengine, nihoji kata yangu inaendaje, nihoji udiwani wangu unafanyaje, nihoji mziki wangu vipi, lakini chama kina wasemaji. Chama hiki sio cha kiuni. Mtu ukae tu mbele ya maiki ulopokee kuhusu chama.
Kilungule kunaendeleaje sasa hivi?
Nashukuru sana, na juzi tumetangaza tumepata kwanza tulipata bilioni 22 na juzi tumetangaza kutafuta mkandarasi wa barabara yetu Mzaza Kilungule Buza. Nashukuru baraza la madiwani, nashukuru Mheshimiwa Meya kwa sababu ndio tuko mpakani, nashukuru wabunge wote, tunashukuru na wananchi kwa sababu bila wananchi barabara tusingeletewa. Vile tunashukuru serikali kuu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na vile nashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi.
Mkubwa Fella, tunaelewa kama unavyojua kweli shukrani ni nyingi sana katika Chama cha Mapinduzi. Labda tukuulize, tuliko kufahamu wewe zaidi kwenye muziki. Mkubwa Fella amekuwa ni mtu ambaye nyie kama mnapambana kutengeneza vijana, mnawatoa, mnaweka sehemu, lakini mmekuwa ni watu ambao mnapewa lawama moja kwa moja. Mkisimamia vijana lawama, mkiandaa matamasha lawama. Hii ni uchonganishi wa mameneja na kazi zao au inakuwa ni nini?
Yaani mimi naweza nikasema kwamba kama uko hai lawama hazikuepuki, na kama utakuwa unafanya kazi na watu lawama haikuepuki, na vile vile ukifanya makubwa kama haya lawama hazikuepuki, si ndio? Wewe mwenyewe na mkeo siku nyingine mnagombana, wewe na familia yako siku nyingine mnagombana. Yote kwa tunafanya kwa sababu ya watoto wa watu. Kwa la msingi mimi naona lawama ndio muendelezo wa kazi zetu.
Mkubwa Fella amekuwa kwa tasnia kwa muda mrefu sana. Labda nikuulize swali moja. Tunaona kuna mgawanyiko kidogo. Chege yuko TMK, kuna Temba yuko TMK, wakina KR wako TMK. Lakini unaona sasa hivi kuna show ambazo za TMK anafanya Temba na wengine, Chege hahusishwi. Ni nini kinaendelea?
Ulishawahi kumhoji Chege? Au unataka kunigombanisha na msanii wangu?
Hapana, simuoni kwenye matamasha ambayo.
Ulishawahi kumuhoji akasema bwana kuna tatizo? Maana mimi nasemaga sana vyombo vyenu hivi ndio vinakuwa vinagombanisha watu.
Hapana, labda tusikie kauli yako.
Chege kuna tamasha lingine kubwa. Unaona lipo hapa nchini. Tena tukasema ndo tamasha lilianza kufanya kazi vizuri tangu huko. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kula na mkataba tayari. Kwa hiyo kina Temba nao wako huku. Kwa hiyo hapo shida hamna, lakini baadaye utaona bora ukiona matamasha yote haya yameisha, alafu ukiuliza kama sisi tuko leo hapa uwanja wa Posta na wenzetu muda mwingine muda wote wanakuja nao uwanja huu. Kwa hiyo na yule kule na mkataba baba. Mimi usinigombanishe na wale. Mimi wale kazi yangu niliwatengeneza na wao wafanikiwe.
Sawa.
Sikutengeneza tu baadaye nije gombana nao.
Sawa. Nakuja swali lingine bana. Diamond Platnumz umemtoa mbali sana. Hivi Mheshimiwa Temba nani Mkubwa Fella, tukisema Diamond kachukua tuzo nyingi, kafanya collab nyingi, kafanya makubwa sana kwenye muziki wetu wa nyumbani. Leo hii natamani kujua labda Said Fella anatamani Diamond afanye nini zaidi ya hapa alipofikia sasa hivi.
Mimi natamani tu Diamond ya sasa aanze kumsaidia Mheshimiwa Rais hususan kwenye mambo ya kujiongeza, kwa sababu tayari najua alipofikia Diamond. Kwa hiyo kuna vitu vingine Diamond kwa mfuko wake au kwa mawazo yake. Vile vile Mheshimiwa Rais anasema nataka wananchi mtafute hela mpate msaidiane. Kwa Diamond sasa tunamuwaza sana kwenye mambo ya kijamii yale makubwa, sio haya madogo anayotoa toa. Tunataka kwa yale makubwa. Tusikie Diamond kajenga zahanati sehemu fulani kwa pesa zake au kwa pesa za marafiki zake wa nje huko, unaelewa? Diamond kajenga shule fulani, shule sio madarasa, madarasa anajenga.
Unaona? Tusikie Diamond labda akafanya yani vile vitu vikubwa. Yani hata rais asema bana kweli hapa kuna msanii katengeneza ukubwa wake au katengenezwa na viongozi wake kwenye ukubwa, sasa hivi naye anasaidia serikali au anasaidia taifa lake, kwa sababu time hii imefika hii. Wewe mwenyewe umeona mapinduzi ya leo haya. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru wazazi wetu, lakini vile tunashukuru sana wadau.
Wasafi wameingia kwenye tuhuma. Jana bana Alikiba akafungua tour yake. Alikiba Unstoppable, Unforgettable, yes, Unforgettable. Kazungumza kama mwaka jana mlimu approach ashiriki Wasafi Festival akawa amekataa. Na mwaka huu tena mnataka kufanya hivyo. Anazungumza kama mnatafuta kiki fulani ya kujiboost nyewe katika matamasha yenu. Wewe kama Mkubwa Fella ukisikia kauli hii una comment gani?
Mimi mwenyewe najua siasa za muziki, kwa hiyo siwezi kusema tuhuma. Najua kila mtu atafuta ugali side yake. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini tumekuwa, hakuna tuhuma, hiyo sio tuhuma. Naweza nikachukulia upumbavu. Kwa wewe uniuliza swali. Hili ni swali la kipumbavu na mimi nitakujibu kipumbavu. Sio tuhuma. Kwamba watu wanatafuta ugali, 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 ugali. Lakini sisi tushahama huko. Tukikuita au tukikufikiria ujue tuna sababu. Sababu tunakuona mwenzetu au vipi au vipi. Lakini sina maana kukujibu la kusema kwa nini au kwa nini. Maamuzi ya mtu kuja kutokuja, maamuzi ya msanii husika. Ugali wa Bongo Flava au sinia iliyojaa Bongo Flava ni kubwa. Ndio kwanza sisi tuna robo. Robo tatu hazijaguswa na msanii yoyote. Kuna wengine labda wako tumboni kwa mama zao au wengine wapo kwa baba zetu wanacheza kwenye viuno. Kwa hiyo la msingi bado sahani ya Bongo Flava ni kubwa. Kwa hiyo leo sasa wewe angalau Matiu mwenyewe umeona. Sasa tunataka kiki gani? Unasema tunataka kiki. Hataki kiki. Sisi tunatengeneza upendo baina huyu na huyu na huyu.
Sasa ndio
Wewe ulitegemea kwamba Gangwe Mob utasikia kwenye tamasha kama hili?
si rahisi.
Ulitegemea kwamba kuja kusikia mfano Soggy Doggy aingie kwenye tamasha hili? Ndio ujue hatutaki kiki, tunataka tusaidiane, tujulikane kwamba sisi ni wamoja na kile kilio chetu mimi, Tale, Salamu na Diamond kionekane sasa. Umeelewa?
Mnalilia nini?
Tunalilia maendeleo kwa wasanii, hakuna kustaafu katika muziki.
Unajua Mkubwa Fella ni mtu ambaye anachukua lawama kubwa sana kwamba wewe unadhulumu sana.
Lakini mimi ndo namba moja kuwatengeneza watu vizuri sana. Sio kusema nadhulumu sana. Ukipita mtaani kwako, hesabu nyumba 7 huku, nyumba 7 huku, lazima utaona wasanii. Kachukua wale baba kuanzia scratch huko afu asimame nawe ule. Ujue ile kazi ni ngumu. Kwa hiyo la msingi, yani tusifanye hii kazi tunafanya kama kazi. Kama unamuona mtu anaburuza mkokoteni, kama mtu anafyatua matofali, ndo kazi hii. Usione watu wanapata tu. Wanakaa watoto chini ya miaka 4 au 5. Nyuma huko nyinyi mwajui. Lakini baada ya hapo sasa mnakuja kumuona mtu kwenye skrini na kishatengeneza hata kama alikuwa na matobo humu tayari kidogo kanenepa, alafu anaenda mjini wewe, hapo usema na dhulumu wewe.
Wewe bana, niko na Mkubwa Fella tumemalizana naye. Tumepiga piga story fulani. Kwenye kamera ni Baba Klale, mimi naitwa Kishua. Wewe.